Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa kata ya Iragua, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Nyuma yangu sio mto wala sio bwawa, hii ni barabara inayounganisha wilaya Malinyi na wilaya ya Ulanga. Mwenge wa Uhuru 2024 umelazimika kusimama katika eneo hili kwa masaa kadhaa ili kupisha maji yaweze kupungua katika eneo hili ili kuendelea na mbio zake. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Fursa kubwa, ila adha kubwa imebaki kwenye upande wa barabara tu. Tunaomba Mheshimiwa Rais popote alipo, kama anaufuatilia huu msafara, atusikilize kwa kweli kilio chetu, apate kututengenezea hii barabara kwa kiwango cha lami. Tutashukuru sana sisi kama wananchi. Hii ndio adha pekee.
Tulikuwa kwenye ziara ya kukagua miradi na Mwenge wa Uhuru, na tulikuwa tukitokea Iragua kurudi kwenye sehemu ambayo tutalaza mwenge. Tumekutana na hii changamoto hapa ambayo mvua kubwa imenyesha, maji yameshindwa kupita kwenye daraja, yanaamua kukata, yameanza kukata madaraja na barabara. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo, lakini changamoto hii sio tu tumeshapita sehemu kama hii, tulibahatika kupita kama kipindi maji hayajawa mengi, lakini sasa tumenasa hapa na Mwenge wa Uhuru na hatujui maji haya yatapita saa ngapi. Lakini kiukweli ni changamoto ambayo inaikumba jimbo zima la Ulanga, pamoja na changamoto ambazo nyumba zaidi ya 400 zimeenda na maji, lakini kaya zaidi ya 205 zimeingiliwa na maji, lakini heka zaidi ya 5,000 za mazao zinazo zenyewe ziko kwenye maji, ambayo watu tulikuwa tunatarajia kuzalisha zaidi ya tani 500 ili wananchi waweze kupata chakula, lakini sasa hivi hali imekuwa ni mbaya zaidi. Hatuelewi baa la njaa, nafikiri tunaenda kukumbana na baa la njaa kubwa kwa wananchi wangu, lakini barabara hazipitiki, hatuna huduma ya usafiri kwa sababu kufika wilayani Ulanga kwa basi haiwezekani, Noa hazifiki, hakuna magari ambayo yanapita, bidhaa zimepanda bei. Kwa hiyo hali imekuwa ni mbaya sana kwa jimbo la Ulanga.
Leo ilikuwa ni zamu yetu wilaya Ulanga kukimbiza mwenge katika miradi ambayo tulikuwa tukiitekeleza. Bahati mbaya kwamba maji, mvua imenyesha kubwa sana katika njia ambayo tulikuwa tunapita na mwenge, lakini vile vile maeneo ya Mahenge milimani mvua imenyesha kubwa, ambayo hiyo imepelekea mafuriko makubwa ambayo yameweza kuzuia msafara mzima wa mwenge. Tulikotoka tumepita vizuri, lakini baada ya kupita tunaambiwa nako huko maji yamejaa. Tumefika hapa tukawa tunataka kukatiza, lakini daraja limefunikwa na maji na maji yako yana kasi kubwa kama mnavyoona hapo nyuma, kiasi kwamba kwanza tumezuia, hakuna mwanadamu mtu yeyote anayeruhusiwa kukatiza hapo kwa usalama wake, lakini pia hakuna, tumezuia wa upande ule wasije na sisi wa upande huu. Kwa hiyo tumekaa hapa tunasubiri. Bahati nzuri wenyeji wametuambia kwamba haya maji kwa sababu yanakuja na spidi kubwa yanaweza yakaisha au yakapungua, na hivyo baadaye labda tunaweza tukapita. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi kufanya namna yoyote ile ya kwamba labda tunaweza tukapita. Nimeshatoa taarifa kwa mkuu wa mkoa na yeye ameitisha kuu yake kulijadili suala hili ili namna angalie namna ambavyo inaweza ikafanyika utaratibu huu wa mwenge uweze kuendelea kama kawaida.